23.
Uyu mwaka wa 2023.
Natangaza kuzimu, natangaza anga, natangaza kwa wachawi, natangaza na kwa wafumu, natangaza na kwa mapepo juu yako, waache vitu vyako.
Ndatangaje kuzimu, ndatangaje mu kirere, ndatangaje ku barozi, ndatangaje no ku bapfumu, ndatangaje no ku badayimoni ku bwawe, barekura ibintu byawe.
Huyu mwaka uwe juu, uendelee.
Uyu mwaka ube hejuru kandi utere imbere.
Mwaka wa 2022
Umwaka wa 2022,
Bwana alitupa neno inasema kubadilishiwa jina.
Imana yaduhaye ijambo rivuga guhindurirwa izina.
Kasema hautalia tena aliyeachwa,
Avuga ngo ntuzokwita kandi uwahebwe,
lakini utaitwa aliyefurahia na Bwana.
ariko uzokwitwa wanezerewe n'Uhoraho.
Pokea hili neno ambalo naenda kupatia hii mwaka.
Akira rino jambo ngiye kuguha ry'uyu mwaka.
Neno nasema hivi,
Ijambo rivuga gutya:
Mungu
Imana
anaenda kutanisha na mtu wa faida kwako.
igiye kuguhuza n'umuntu w'agaciro kuri wewe.
Watu ni wengi, wenyewe watakutumikia, lakini Mungu anaenda kutanisha na mtu
Abantu ni benshi abazogukorera, ariko Imana igiye kuguhuza n'umuntu w'agaciro
wa maana mwenye atakuingiza
ari we azokwinjiza
mu ahadi zako.
mu masezerano yawe.
Huyu mwaka wa 2023
Uyu mwaka wa 2023,
bipite yulu bipite chini, wenye watakutumikia ni wengi, lakini Mungu atakutanisha na mtu huyu mwenye atafanya wewe uinuke.
bice hasi cyangwa bice hejuru, abazogukorera ni benshi, ariko Imana izoguhuza n'umuntu uyu azotuma ushigwa hejuru.
Haujui, sijui kwenye atatokea, lakini Bwana ananiambia nikwambie, usiangalie kwenye atatokea, lakini Bwana ameandaa.
Sinzi iyo azozanana, ariko Imana mbwiye ndakubwire, nturabe iyo azanana, ariko Imana yamuteguye.
Est, west, north, sud, Bwana ameandaa juu yako.
Uburengero, mu burasirazuba no mu bumanuko.
Mwambie mwenzako, Bwana amekuandalia mtu
Bwira mugenzi ati Imana yaguteguriye umuntu
mwenye atakuingiza katika ahadi zako,
ari wakwinjiza mu masezerano yawe, umuntu w'akamaro.
mtu wa faida atakukutanishana na mtu. Usidharau huyo mtu mwenye uko unadharau, ni wa maana kwako.
Ngo ntukengere uyu muntu uri kukengera, ni uw'agaciro kuri wewe.
Sikia, Mungu anakutumiaga mtu mwenyewe haujui kwenye utapita kote.
Umviriza, Imana ikurungikira umuntu yawe aho uca hose, Imana iguhuze n'umuntu w'agaciro.
Mungu akutanishe na mtu mwenyewe atakuwa maana. Mimi nasema kila kitu kile utafanya, Mungu akutanishe na mtu mwenyewe atakuwa msaada kwako.
Yavuze ikintu cyose ukora, Imana iguhuze n'umuntu aba imfashanyo kuri wewe.
Wewe unajua kwamba una mtu, lakini Bwana yeye peke en persona anataka kuwa mtu wako.
Wewe urazi ko ata muntu ufise, ariko Imana yonyine bwite igomba kuba umuntu wawe.
Kuna benye bilishindikana kwa watu, yeye ndio anaenda pitia tena watu ili afanye kitu kwa watu na wewe uonekane kama uko mtu.
Hari ibyananiranye ku bantu, iyo nigiye kandi guca mu bantu kugira ngo ikore ikintu mu bantu. Niyo mpamvu ugaragara ko umuntu.
Mimi nasema hivi, walikuona kwamba hauko mtu, wakakutupilia siku mingi, lakini Bwana ananiambia hivi, anaenda kufanya kuwa mtu.
Ngiye navuze gutya, babonye umenga uri umuntu, amara guhera igihe kirekire, ariko Imana irambwiye gutya, igiye kugira ko umuntu ezagirwa cyane.
Barikiwa. Anaenda kufanya uwe mtu na wewe uwe na neno ndani ya watu.
Imana igiye gutuma uwo muntu nawe ugira ijambo mu bantu.
Mwaka wa 2023 Mungu akibariki, baraka ya Bwana ikikuwepo haiwezi kukauka.
Mwaka wa 2023, waka Imana iyezagiye, imigisha y'Imana yibayeho ntishobora gukama.
Ninakutakia baraka mwaka huu wa 2023.
Ndakwifurije imigisha uyu mwaka wa 2023.
Ile kidogo yenye uko nayo Bwana aimultiplie.
Ibyo bikeya ufite Imana ibigwize.
Njia za Bwana ni maelfu,
Inzira z'Imana n'ibihumbi.
na mimi nasema hivi, hizi njia na zifunguke kwa jina la Yesu.
Nanjye navuze gutya, izi nzira zuguruke mu izina rya Yesu.